Hata hivyo, kuna wenyeji waliokokoteza mambo ya elimu hasa vijijini. Huko Rabai katika kaunti ya Kilifi, kuna mama mmoja ambaye alianzisha shule za kichekechea kabla ya Kenya kupata huru. Lolani Kalu amemwangazia mama huyo shujaa.
Sio wengi wanaopita hapa wanajua kwamba majengo ya shule ya chekechea yaliyopo hapa yana historia ya tangu kabla ya kupatikana kwa uhuru wa Kenya. Hili ni jengo la shule ya chekechea ya Bengo, ambayo ni shule ya zamani zaidi ya chekechea katika kaunti ya Kilifi. Watoto wa chekechea wakiendelea na masomo yao wakiwa na ari ya kujua kusoma na kuandika. Msimamizi mkuu wa kituo hiki ambacho pia ni shule ya Ngumbaru alitueleza historia ya shule.
Historia ya Bengo Nursery School ilianzishwa haswa na Madam Charlotte Poda Mwatsama sehemu kule anakoishi Vuga, akishirikiana na kina mama wachache wakaanzisha chini ya mwembe wakaanzisha, lakini ile ari ya sasa watu wanataka kusoma, wakamfuata mzee mwingine timu ya Lens Bengo. Huyu ni Mshelisheli aliyekuwa akiishi hapa.
Ndipo ikaibuka kumbukumbu ya mwanzilishi wa shule hii, Mama Charlotte Bai Poda.
Ndio kina mama sasa, kwa vile walikuwa hawana fedha za kutosha, wakaanzisha kutengeza boma la dance, wakawa wakipiga live band, wakakusanya pesa ili waanzishe hii nursery school.
Hapa ni nyumbani kwa mkongwe wa Bengo, Mama Bai Poda. Tukakaribishwa na wanawe wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume.
Mimi naitwa James Zuya Mwatsama. Yeah. Mzee alikuwa kiongozi wa kisiasa, mama alikuwa ni kiongozi katika mambo ya kielimu, lakini pia alikuwa mwanasiasa.
Mama mwenyewe ndiye huyu, ana umri wa miaka 97 na yuko katika kiti cha magurudumu.
Wakija hapo huwa wengi hugeuka, hata kama alikuwa pengine si mzuri sana kwa mambo ya nasari au ya michezo, lazima atageuka, atakuwa mzuri.
Tukakaa na yule mwalimu wa chekechea na msimamizi wa kituo cha Bengo na kuizuru historia ya mkongwe huyu.
Na picha hii ni ya wale viongozi.
Lolani Kalu, TV47.